Nasimama kwa nafasi ya Musa kama kiongozi wa kiroho, kama kiongozi wa kiroho, kwa niaba ya Yesu Kristo, Tanzania iachiliwe, Watanzania waachiliwe,
I'm standing in the position of Moses as a spiritual leader, as a spiritual leader, on behalf of Jesus Christ, Tanzania be released. Tanzania be released.
Watanzania waachiliwe.
Tanzania be released.
Free Tanzania, Freedom Tanzania.
Aweka huru Tanzania.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Kila miungu ya kichawi iliyokamata taifa hili, kila miungu ya kishirikina iliyokamata taifa hili, kila miungu ya uganga iliyokamata taifa hili, kila miungu ya uchawi, miungu wanayoitegemea ya uchawi, ya uchawi, natangaza saa hii kila majini ya uchawi, kila kafara za uchawi, kila kafara zilizotolewa, kila miungu inayokunywa damu, kila ajali za kutengenezwa, kila walioko magerezani, walioko mateka, waliofichwa mafichoni, naachilia, waachiliwe
Every witchcraft god that has caught this nation, every sorcery god that has caught this nation, every sorcery god that has caught this nation, every witchcraft god, the gods they depend on, of witchcraft, of witchcraft. I announce right now, every demon of witchcraft, every sacrifice of witchcraft, every sacrifice is given, every god that drinks blood, every accident that are made up, everyone that is caught, those who are captured, those who are hidden, I release, be released in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru saa hii, naamuru saa hii, kila nguvu za giza, kila mashauri maovu, kila mashauri maovu ambayo yanafanya kazi ya kuua, kumwaga damu, kumwaga damu, mapepo yanayoachiliwa ya kumwaga damu kwenye taifa hili, watu kuuawa na kutupwa, watu kutekwa na kuangamizwa, kila mapepo yanayokunywa damu ya Mtanzania, yanayokunywa damu ya watu, kila mapepo yaliyojaa hasira za kunywa damu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo damu iliyomwagika na iachilia damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
I command right now, I command right now, every power of darkness, every bad counsel, every evil counsel that is working to kill man, to shed blood, the demons that are released to shed blood in this nation, those who are murdered and thrown, those who are abducted and destroyed, every demon that drink the blood of Tanzanians, they drink people's blood, every demon that is filled with anger to drink blood, in the name of Jesus, in the name of Jesus, that blood that is shed, I release the blood of Jesus. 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 By the blood of Jesus.
I say free, free, free.
Uweke huru, uhuru, uhuru.
Baba, natangaza uhuru kila aliyekuwa amefungwa, taifa lililofungwa na maagano ya damu, kila uongozi unaotegemea ushirikina, kafara, uchawi, umwagaji damu wa kiholela holela, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naitakasa Tanzania, kwa damu ya Yesu natakasa familia, kwa damu ya Yesu natakasa taifa, kwa damu ya Yesu naitakasa ikulu yote, natakasa bunge lote, natakasa mahakama yote, kwa jina la Yesu.
I announce freedom. Everyone that was bound, the nation was bound unto blood. Every leadership that depends on witchcraft, sacrifices, witchcraft, and shedding of blood randomly, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, I cleanse Tanzania. By the blood of Jesus, I cleanse the family. By the blood of Jesus, I cleanse the nation. By the blood of Jesus, I cleanse all the state house. I cleanse all the court in the name of Jesus.
Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye mihimili ya Tanzania.
I release the blood of Jesus on the land of Tanzania, in the pillars of Tanzania.
Naachilia damu ya Yesu kwenye serikali ya Tanzania inayoongozwa na Ikulu.
I release the blood of Jesus in the government of Tanzania that is led by the state house.
Jengo la Ikulu naliachilia damu ya Yesu Kristo litakasike kila uovu uliowahi kufanyika, maagano yote yaliyowahi kufanyika, uchawi na ushirikina, makafara yote yaliyowahi kutolewa, naachilia damu ya Yesu ipenye.
I release the blood of Jesus on the state house building. Be cleansed. Everything that was done, everything that was done, the witchcraft and sorcery, the sacrifices that were given. I release the blood of Jesus. It should penetrate.
Naachilia mito ya maji mengi, naachilia mafuriko, mito ifurikayo ifurikishe maji, ifurikishe damu ya Yesu, ifurikishe damu ya Yesu mpaka State House.
I release the rivers of water. I release flood. The rivers of flood. They should flood water. They should flood the blood of Jesus. They should flood the blood of Jesus to the state house.
Naachilia damu ya Yesu kwenye mahakama, mahakama yoyote, mahakama kuu ya Tanzania na mahakama zote zilizoko nchini.
I release the blood of Jesus in the judiciary, any court, the high court and all the courts that are below.
Naachilia damu ya Yesu, mito ya maji ifurikayo, naifurikisha damu ya Yesu, naifurikisha damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus. The rivers of water that flood. I flood the blood of Jesus. I flood the blood of Jesus.
Naachilia damu ya Yesu kwenye bunge, bunge la Jamhuri ya Tanzania, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Dodoma.
I release the blood of Jesus in the parliament, the parliament of the government of Tanzania, the parliament of the Democratic Republic of Tanzania.
Naachilia damu ya Yesu, mito ya damu ya Yesu ifurikayo, sawa sawa na Isaya inayosema mito ya maji ifurikayo, ifurike damu ya Yesu, ifurike damu ya Yesu, ifurike damu ya Yesu,
I release the blood of Jesus. The rivers of the blood of Jesus. According to Isaiah, the rivers of the flooding water. They flood the blood of Jesus. They shall flood with the blood of Jesus. They shall flood with the blood of Jesus.
katika jina Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru kwa jina la Yesu.
Father, I declare redemption. I declare redemption. I declare redemption. I declare redemption. I declare freedom. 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 In the name of Jesus.
Nasimama kwenye nafasi ya Musa, nasimama kwenye nafasi ya Musa na Aroni.
I stand on the highest position. I stand on the position of the, by the authority of the name of Jesus.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ni Jehova, niko ambaye niko.
You, Jehovah, I am that I am.
Natangaza watu waachiliwe, natangaza watu waachiliwe, waachiliwe uhuru wao, waachiliwe wenye haki wao, kila walioko vifungoni waachiliwe.
I announce that people are released. I announce that people are released. They be released of the freedom. They be released of the righteous. Everyone in bondage be released.
Nasema waachiliwe.
Be released.
I Declare and I decree, let it be released. Be released.
Mwachiliwe.
Be released.
Mwachiliwe.
Be released.
Mwachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Be released.
Mwachiliwe.
Tanzania iachiliwe.
Tanzania be released.
Mahakama iachiliwe.
The court be released.
Bunge liachiliwe.
The parliament be released.
Ikulu iachiliwe.
The state house be released.
Watanzania waachiliwe.
Tanzanians be released.
Waliokamatwa kwa namna yoyote, iwe kwa haki, iwe kwa haki au kwa namna yoyote, natangaza achiliwa.
Those who are caught in any means, either by right, either it's legit or any means. Now they be released.
Achiliwa.
Be released.
Baba, nasimama kwenye nafasi ya Moses.
I'm standing in the position of Moses.
Nasimama kwenye nafasi ya Musa.
I'm standing in the position of Moses.
Musa na Haruni. Nasimama kwa nafasi ya Musa kama kiongozi wa kiroho, kama kiongozi wa kiroho, kwa niaba ya Yesu Kristo, Tanzania iachiliwe.
I'm standing in the position of Moses as a spiritual leader. As a spiritual leader. On behalf of Jesus Christ. Tanzania be released.
Watanzania waachiliwe.
Tanzania be released.
Watanzania waachiliwe.
Tanzania be released.
Free Tanzania.
Aweka huru Tanzania.
Freedom Tanzania.
Uhuru juu ya Tanzania.
Freedom Tanzania.
Uhuru juu ya Tanzania.
Freedom Tanzania.
Uhuru juu ya Tanzania.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila roho yoyote
Every spirit that is caught, that has caught this nation, every spirit that has caught this nation, every spirit that has caught this nation, in the name of Jesus, any spirit that has caught this nation, any spirit that has caught this nation, I announce in the name of Jesus, say release.
iliyokamata taifa hili, kila roho yoyote iliyokamata taifa hili, kila roho yoyote iliyokamata taifa hili, kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyokamata taifa hili, roho yoyote iliyokamata taifa hili, natangaza kwa jina la Yesu, nasema achilia. Achilia.
Release.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, every spirit that has caught this nation, any spirit that has caught this nation, that has caught this nation, every spirit that has caught this nation, in the name of Jesus, I announce by the authority that I'm given of Jesus Christ, every place where the right has been the right has been snatched away, every place where the penetrations of corruption, of fraud, of worshiping God, penetration of witchcraft,
Kila roho yoyote iliyokamata taifa hili, roho yoyote iliyokamata taifa hili, iliyokamata taifa hili, kila roho yoyote iliyokamata taifa hili, kwa jina la Yesu, natangaza kwa mamlaka niliyopewa ya Yesu Kristo, kila mahali ambapo haki imezulumiwa, haki imeibiwa, kila mahali popote ambako kuna mianya ya rushwa, mianya ya ufisadi, mianya ya kuabudu miungu, mianya ya uchawi, dhuluma, ukandamizaji wowote, natangaza kwa jina la Yesu, achilia.
any oppression, I announce in the name of Jesus, release
Amen. Kila mamlaka yoyote iliyokandamizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, Yesu Kristo yuko juu ya watawala na mamlaka zote.
every authority that has been oppressed by the authority of the name of Jesus. Jesus Christ is above the rulers and authorities.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia.
By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Amen.
Release.
Achilia.
Release.
Amen.
Achilia.
Release.
Amen.
Baba, Tanzania kama ilivyo bendera yake haijawahi kumwaga damu.
Father, Tanzania, as its flag has never shed blood, I refuse the blood to be shed.
Nakataa damu kumwagika. Nakataa damu yote kumwagika.
I refuse any blood to be shed.
Amen.
Nakataa hata ncha ya unywele ya mtu hautapotea.
I refuse even a single hair to be lost.
Amen.
Baba, kama bendera ya Tanzania inavyopepea, ikipepea kwa amani bila damu, kama inavyopepea bila damu yoyote, kama ambavyo imekuwa inapepea bila damu yoyote, rangi yake ni kijani, njano, nyeusi na hiyo green.
Father, as the flag of Tanzania waves, as it waves in peace without blood, as it waves without any blood, as it has waved without any blood, and the color is green, yellow, black, and blue.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa roho ya kumwaga damu.
In the blood of Jesus, by the blood of Jesus, I refuse the spirit of shedding blood.
Nakataa roho ya kumwaga damu.
I refuse the spirit of
Amen.
Nakataa roho ya kumwaga damu.
shedding blood. I
Na
Amen.
refuse the spirit of shedding blood.
yeyote aliyenyanyua silaha yake au anayeandaa silaha yake, iwe anaandaa jembe, anaandaa panga, anaandaa bunduki, anaandaa silaha yoyote ya kumwaga damu ya Mtanzania, hizo silaha ziwe butu kwa jina la Yesu.
And anyone that raises the weapon, or that prepares the weapon, whether they prepare a hoe, they prepare a sword, they prepare a gun, they prepare any weapon to shed the blood of Tanzania, that will be blunt
Amen.
Kila silaha ya kutoa uhai iwe butu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Every weapon to remove life be blunt.
Amen.
Risasi yoyote iwe kama risasi zilizodondoka kwenye maji, hazitagusa yeyote kwa jina la Yesu.
Any gun, it should be like the gun that fell in the water. They won't touch anyone in the name of Jesus.
Amen.
Tunakataa kila roho ya mafarakano, tunakataa kila roho ya vita, tunakataa kila roho yoyote ya vita,
We refuse every spirit of conflict. We refuse every spirit of war. We refuse every spirit of war.
Amen.
tunakataa kila roho yoyote ya maangamizi
We refuse every spirit of
Amen.
kwa jina la Yesu.
destruction. In the name of Jesus.
Amen.
Narudia tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aliyeandaa silaha kwa ajili ya kumwaga damu ya Mtanzania, iwe ni silaha yoyote ya maumivu yoyote, iwe ni upanga, iwe ni rungu, iwe ni fimbo, iwe ni mtutu wa bunduki, iwe ni risasi, iwe ni bastora, iwe ni mabomu, iwe ni chochote cha kumwaga damu ya Mtanzania, na achilia damu ya Yesu Kristo ikazifanya kuwa butu
By the authority of the name of Jesus Christ, everyone that prepared a weapon so as to shed the blood of Tanzania, whether it's any weapon of any pain, whether it's a sword, whether it's a sword, whether it's a road, whether it's a gun, whether it's a gun, whether it's a bullet, whether it's a bomb, whether it's anything that shed the blood of Tanzania, I release the blood of Jesus Christ to make it blunt.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mikono yao inayobeba silaha ikose nguvu, iwe paralyzed, iwe paralyzed, iwe paralyzed.
The hands of those carrying weapons, they should be powerless. They should be powerless. They should be paralyzed. They should be paralyzed.
Kila mikono itayoenda kubeba silaha naipiga stroke kwa jina la Yesu, iwe paralyzed kwa jina la Yesu.
Every hand that will prepare to carry weapons, I put stroke on it in the name of Jesus. They be paralyzed in the name of Jesus.
Yeyote anayeandaa kupata kufanya vita, yeyote anayeandaa miguu ya kufanya vita, miguu iwe paralyzed, miili iwe paralyzed, akili ziwe paralyzed.
Anyone that prepares to battle, anyone that prepares to battle, the feet be paralyzed, the body be paralyzed, the mind be paralyzed.
Kila ufahamu wowote wa kuwaza kufanya mabaya, Baba, akili ya mabaya, akili yoyote ya vurugu, akili yoyote ya kumwaga damu, akili yoyote ya mafarakano, akili yoyote ya maandamano, akili yoyote ile ya vurugu ya aina yoyote, hiyo akili, Biblia imesema, neno lako linasema, na wenye akili watakuwa upumbavu, na wapumbavu watakuwa wenye hekima.
Every mind that thinks to do evil, the mind of evil, any mind of disaster, any mind of shedding blood, any mind of conflict, any mind of strife, any mind of any disaster, that mind, the Bible says, your word says, those with the mind shall be foolish, and the intelligent be with any mind is with There should not be mind to shed blood.
Kila akili iwe na upumbavu juu yake, isiwepo akili ya kumwaga damu, isiwepo akili yoyote ya kunyanyua silaha.
There should not be any mind to lift up a weapon.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Baba, natangaza amani.
I announce peace, Lord.
Natangaza moto wa Bwana.
I announce the fire of the Lord.
Natangaza kara moto wa Mungu aliye hai.
I announce the call of the living It should stay on the lips of anyone.
Likae kwenye kila kinywa cha mfalme, kila vinywa vya watawala, vinywa vya wenye mamlaka, vinywa vyao vikamatwe viwe na ububu, visiamuru namna yoyote ya silaha, visiamuru namna yoyote ya mashambulizi.
Every lips of the rulers, the lips of the ones with authority, their lips should be caught and be hard. They should not command any type of weapon. They should not command any type of attack.
Vinywa vyao vikaliwe na kara moto, vinywa vyao vipigwe ububu kwa jina la Yesu.
Their lips be with the coal of fire. They be damp in the name of Jesus.
Hapata kuwepo na kauli yoyote ya uchonganishi, hapata kuwepo na kauli yoyote ya kuhamasisha uovu, hapata kuwepo na kauli yoyote ya kuhamasisha kumwagika kwa damu.
There won't be any word that will make any word that will make. There will be no word that will emphasize of shedding blood.
In the mighty name of Jesus. Baba, natangaza freedom, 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 freedom.
Kwa jina la Yesu. I announce freedom. Uhuru, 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 uhuru.
I speak, let it be released.
Amen.
Be released.
Wachiliwe, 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 wachiliwe.
Be released. Be released. Be released. I declare the decree.
Ninatamka na kunena uhuru, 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 uhuru
Freedom. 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 In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Put your hands together for Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus Christ.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. Rejoice, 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 rejoice.
Haleluya, shangilia, shangilia.
Say, I am free.
Niko huru.
Say, freedom.
Sema uhuru.
Victory, freedom.